Bwana, haijalishi tunayoyapitia, haijalishi tumekuja kivipi, lakini Bwana umesema usiku wa leo hakuna usiloliweza, hakuna usiloliweza.
Oh yes.
Robo shantara makashitiriandarabas rokomo shantara mama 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 rikaramakashitoromoko shakaramasika rikisakaramakashitoroboko shataramasika rikoroboko shatara shekerianda ramamasika. Baba, tunasema asante, asante kwa usiku mkuu.
Asante Yesu.
Bwana, pokea sifa na utukufu.
Asante Yesu. Hallelujah.
Asante maana hakuna kama wewe. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana.
Yes.
Matendo yako ni makuu, yanatisha kama nini. Asante kwa kuwa umetupenda na upendo wa milele. Tunalitukuza jina lako usiku wa leo. Asante kwa kila mmoja aliyekuja usiku huu mahali hapa ambapo ni mahali sahihi. Tunakushukuru Bwana, tunakutukuza Bwana. Shangilie Bwana kwa makofi, shangilie Bwana kwa makofi, shangilie Bwana kwa makofi.
Hallelujah.
Ama shatara makashikorobo
Hallelujah. Asante.
Haleluya. Kaa kwenye kiti chako kizuri ukimshangilia Bwana. Haleluya.
Amen.
Wangapi usiku wa leo wana furaha?
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mwangalie jirani yako kama anatabasamu. Biblia inatuambia usiku wa leo kwamba tufurahi siku zote katika Haleluya.
Bwana. Amen.
Shangilie Bwana. Mpe tano rafiki yako aliyeko kulia kwako au kushoto kwako. Mwambie Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali hapa tunatarajia kupokea mwaka 2024 muda sio mrefu.
Yes.
Kwa hiyo mwambie jirani yako tulia.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini pia tulikuwa na mwaka mzuri 2023. Haleluya.
Amen.
Huu mwaka ulikuwa na changamoto nyingi, lakini pia ulikuwa na baraka. Haleluya.
Amen.
Huu mwaka nani anaweza kusema kwamba ulikuwa ni mwaka wa matunda? Haleluya.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba huu mwaka ulikuwa ni mwaka wa mavuno.
Mavuno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwangalie jirani yako, mwambie umevuna.
Umevuna.
Haleluya.
Amen.
Mimi niko hapa mbele nasema nimevuna. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yote tunamrudishia Bwana utukufu. Haleluya.
Amen.
Lakini tukiwa tunakaribia mwisho mwisho, dakika zilizobakia, tunatakiwa sisi kama watoto wa Mungu kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako ana sura ya kushukuru.
Amen. Una sura ya kushukuru
Tutakumbushana kwa kidogo kwamba tunatakiwa kushukuru. Kushukuru sio mpaka tufike mwisho wa mwaka, lakini siku zote tunatakiwa kumshukuru nani?
Mungu.
Mungu. Lakini hapa tunakumbushana kwa sababu tunafikia mwisho wa mwaka kuingia mwaka mwingine. Kuna wengine hawajui kushukuru. Haleluya.
Amen.
Yaani hawajui maana ya kushukuru, hawajui faida ya kushukuru. Haleluya. Lakini leo tutashirikiana kwamba tunatakiwa kutoa shukurani, si kwa Mungu tu, lakini pia kwa wale ambao wanafanya vitu kwenye maisha yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaenda kushirikiana kwa pamoja faida za kumshukuru Mungu. Haleluya.
Amen.
Kama una karatasi yako na kalamu, hii itakusaidia siku zote. Haleluya.
Amen.
Katika maisha kama kuna jambo muhimu sana basi ni pamoja na kumshukuru nani?
Mungu.
Mungu. Haleluya. Tutakwenda kumshukuru Mungu kwa pamoja. Lakini kabla sijaendelea, nimshukuru Mungu na kuomba kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, hakika tunakushukuru Bwana. Tuko mbele zako jioni ya leo, hata mimi mtumishi wako ninapoenda kushirikishana na watoto wako jioni ya leo. Una neno la kusema kwa ajili yetu na kwa ajili yao pia. Baba, tunasema asante. Roho Mtakatifu, chukua nafasi mahali hapo, ukatusikizishe kila mmoja tuweze kujua maana ya shukurani au faida ya shukurani. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakubariki. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba Mungu hawezi kujishukuru mwenyewe. Haleluya. Mungu hawezi kufanyaje? Kujishukuru mwenyewe, bali amekuumba wewe, amekulinda, amekupa uzima, uhai na afya njema, ili umsifu, umtukuze na kumshukuru.
Mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Siku zote kama hatutashukuru Mungu, hatutakuwa watoto wenye nidhamu. Haleluya.
Kushukuru ni muhimu kwenye maisha yetu. Katika maisha haya tunayoishi, na Mungu anafanya vitu vingi kwenye maisha kila mmoja wetu. Lazima tumshukuru Mungu. Sisi hatujajiumba wenyewe, tumeumbwa na Mungu. Haleluya.
Exactly.
Mwangalie jirani yako, umeumbwa, mwambie umeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Umeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Huyo jirani yako hajafanana na mjomba wake wala na shangazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amefanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeumbwa kwa mfano wa nani?
Wa Mungu.
Na kwa namna ya ajabu na ya kutisha mno.
Come on.
Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa unatembea au unapofanya vitu vyako, lazima ujiamini kwamba mimi si mtu wa kawaida, nimeumbwa kwa namna ya ajabu. Haleluya, na ya kutisha mno. Kwa hiyo mwambie mwenzako usinitishie.
Usinitishie.
Nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha mno.
Mno.
Haleluya. Anasema nini maana ya neno la kumshukuru Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kushirikishana kujua nini maana ya kumshukuru Mungu. Saa nyingine unaweza kusema hapo mtumishi unaongea nini hapo? Kuna kushukuru kwa sababu inawezekana kuna watu wamekuumiza na ulitarajia vitu vingi vifanyike kwenye maisha yako. Alafu tunakuja tunakuambia kwamba mshukuru Mungu, unasema mimi hata sishukuru.
Exactly.
Angejua huyu mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunataka nikuambie kwamba mshukuru Mungu kwa kila jambo. Haijalishi nyakati gani umepitia, za jua au za baridi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zote unatakiwa umshukuru Mungu. Haleluya. Na katika kumshukuru Mungu katika hizo hali ambazo umekumbana nazo, unawezekana ukakata tamaa ukasema siwezi kuendelea kumshukuru Mungu kutokana na hii hali ninayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujui, mwambie jirani yako wewe hujui.
Amen. Wewe hujui.
Njia za Mungu ziko mbele nyuma. Haleluya.
Amen.
Pale unaposema mimi siwezi, kumbe Mungu alikuwa anataka kufanya njia kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unakuwa unamzuia Mungu kufanya vitu kwenye maisha yako kutokana na hali unazopitia, kwa sababu wewe hutaki majibu kwa Mungu, unataka majibu ya kwako mwenyewe. Haleluya. Sasa njia za Mungu anapitisha njia ngumu kusudi akuletee nini? Majibu. Haleluya. Kwa hiyo siku zote hali inapokuja ngumu, wacha kuwa mshamba.
Amen.
Hapo inabidi ukomae. Mwambie jirani yako komaa.
Komaa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nini maana ya neno kumshukuru Mungu? Zipo maana mbili za neno kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi mtumishi Apostle Andy alizungumza vitu vingi kuhusu kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na mimi nakazia kwa sababu najua bado dakika kama chache kuingia 2024. Kwa hiyo nakazia kazia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna maana mbili za neno kumshukuru Mungu. Namba moja, kumshukuru Mungu ni kuonyesha ishara ya kuridhika na jambo la wema alilokufanyia Mungu. Naomba unifungulie mtumishi Zaburi ya 106 mstari wa kwanza. Kumshukuru Mungu ni kuonyesha ishara ya nini? Kuridhika na jambo ambalo Mungu amekufanyia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kilugha kingine rahisi kwamba yani unapomshukuru Mungu unaonyesha kujali. Haleluya. Kuna watu wengine hawajali.
Amen.
Mtumishi asubuhi alisema kuna watu wana mapuuzo makuu. Haleluya. Mwambie jirani yako usiwe mmojawapo wa kupuuza puuza.
Sio moja.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe mtu wa kujali kile kitu ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako. Usiwe mtu wa kuwanung'unikia watu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamenung'unika kwenye maisha yao, wameshindwa kuiona miujiza yao.
Amen.
Kwa sababu ya nini? Manung'uniko. Haleluya. Mungu hataki sisi tunung'unike. Anachotaka Mungu kwetu sisi ni kumshukuru katika kila jambo. Haleluya. Mwambie jirani yako usizuie miujiza yako kwa manung'uniko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma Zaburi ya 106 mstari wa kwanza.
Nasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Zaburi ya 106 mstari wa kwanza. Neno la Kristo linasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fadhili za Mungu ni za milele. Hapo ulipo kwenye kiti chako, jifunze kumshukuru Mungu. Mungu amefanya vingi kwenye maisha yako. Haleluya. Wengine mlikuwa mna watoto, mmepata watoto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine mlikuwa mna kitu chochote, lakini Mungu amefanya kitu. Wengine mlikuwa wagonjwa, Mungu amefanya kitu kwenye maisha yenu. Haleluya. Na kuna vingi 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 mwenyewe majibu unayo.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo hakikisha siku zote unamshukuru nani?
Amen.
Mungu.
Mungu.
Na si Mungu tu, kuna vitu vingi Mungu anafanya kutumia watu mbalimbali. Haleluya. Na hao watu wanatakiwa wafanyaje?
Amen.
Uwashukuru. Haleluya. Lakini kama nilivyosema Sema baadhi ya watu hawana huo muda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Anasema nimshukuru kwani yeye ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajui kama Mungu anatumia watu. Haleluya.
Amen.
Kwenye maisha tunahitajiana, na katika kuhitajiana lazima tuheshimiane, kwa sababu Mungu fanya kazi na sisi. Na ndio maana kama sisi alitupenda kwa upendo wa milele, sisi tulitakiwa tuangamie, tupotee kabisa.
Amen.
Kwa nini alituokoa? Yaani alituthamini, alitupenda. Mungu hawezi kufanya kazi mwenyewe bila mimi na wewe. Na ndio maana uko hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo yeye mwenyewe Mungu amejifanyia kazi. Tena sisi hatukufanya kazi yoyote wala gharama yoyote. Yeye ndo aliifanya hiyo kazi pale msalabani. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufanya nini? Kumshukuru. Haleluya.
Amen.
Namba 2, kumshukuru Mungu ni kusema kwa maneno mazuri ya kutosha au ya kutoka kwenye kinywa chako. Mshukuru Mungu kwa yale aliyokufanyia, ni kusema asante kwa wema ulionitendea. Hii unaipata kwenye Zaburi ya 100 mstari wa 3 mpaka wa 5. Soma hiyo mtumishi.
Zaburi ya 100.
Zaburi ya 100 mstari wa 3 na wa 5.
Nasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Neno la Kristo linasema, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Mungu si mzuri mzuri.
Ni mzuri.
Jamani, Mungu anatupenda. Haleluya. Anasema mshukuruni. Unapomshukuru Mungu, yani kuna kushukuru kwa kutoa sadaka, lakini pia unaweza ukatoa zawadi, unaweza ukasema kwa maneno yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nzuri zaidi ni ile ya kutoa kwa matendo, ya kushukuru kupitia matendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengi mmeuzika kwa mambo mbalimbali, kwa hali mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengi mmepitia chuki, uadui kwenye familia, kwenye mabiashara, kwenye huduma, kwenye kila mahali. Tuko duniani tunapitia changamoto za kila namna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunapokaa kwenye uwepo wa Mungu, Mungu bado anatukumbusha upendo wake. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunatakiwa tuishi katika upendo.
Amen.
Hauwezi kumwona Mungu kama una upendo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hii ishara ya mimi na wewe kuwepo hapa ni Mungu yuko hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu tunaonyesha upendo kwa Mungu, tunaonyesha upendo kwa watu, tunaonyesha upendo kwenye familia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine hata watoto wakifanya jambo waga hawawashukuru, wanasema ah, huyu si mtoto tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado mwambie jirani yako Mungu anaweza kumtumia.
Mungu anaweza kumtumia.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwenye maisha kunatakiwa nidhamu, na hasa sisi watoto wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi watoto wa Mungu tunakuwa tukishajua kila kitu tunaingiwa na viburi.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Mwambie jirani yako usiwe na kiburi, wewe hujui kila kitu. Mungu anatuweka kwa sababu ya nidhamu ya maisha ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya ufalme yanahitaji nidhamu. Haleluya. Na ndio maana tunapokaa kwenye ufalme tunahitaji kutulia na kufundishwa, tujue jinsi ya kuenenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia imetusisitiza kwamba tukomboe wakati. Yaani tunapokuwa hapa duniani tunatakiwa kukomboa wakati, kutembea kwa nidhamu, sio bla bla, kupoteza muda. Wewe ukimwona mtu anakusumbua na kuvuta nyuma, achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe umeijua kweli na kweli imekuweka huru.
Amen. Huru.
Tunapotembea kwenye kweli hatutaweza kupoteza muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana hata wewe kwenye maisha yako kuna wengi wamepotezea muda kwa sababu tu ya bla bla. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Mwambie sasa hivi jirani yako, achana na hao watu, watakupotezea muda.
Achana na hao watu. Watakupotezea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua tunapokaa kwa Mungu, Mungu ndo anatufundisha kila kitu kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana unakuta kuna wengine walikuwa majeuri, wengine majambazi, wengine wachawi, lakini kupitia neno limewabadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe hiyo hali unayopitia bado utabadilishwa. Haleluya. 2024 unapoingia utakuwa mwanamke mwenye nguvu, mwanaume mwenye nguvu, kijana mwenye nguvu. Haleluya.
Amen.
Wale watu waliokuwa wanakuangalia wanasubiria utadondoka hapa, utadondoka hapa, watakuwa na kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie sidondoki ng'o.
Sidondoki ng'o.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema mwanadamu amezaliwa mara moja na kufa ni mara moja. Hivyo anasema uhai ukiondoka haurudi tena.
Tena.
Hivyo wewe muda wote huu wako kwako salama, Unatakiwa kumshukuru Mungu.
Mungu.
Yaani kuwepo kwako hapo umekoswakoswa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako umekoswakoswa sana.
Umekoswakoswa sana.
Haleluya. Mwambie shetani anakumezea mate hapo ulipo.
Shetani anakumezea mate.
Ehe, sasa umekuja usiku ushukuru kwa bidii. Haleluya. Na inapofika 2024 nakwambia hivi, shetani atakuwa anameza wembe.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kuna wengine Mungu anaendelea kuwapa uhai ili muendelee kumtumikia.
Kia.
Haleluya. Kwa hiyo uko hapa umetolewa kwenye maulevi, kwenye mauzinzi, kwenye matabia mabaya machafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anajua kuna kusudi ndani yako.
Amen. Yangu.
Yaani ndani yako kuna kusudi la nani? La Mungu. Ndio maana uko hapa. Mwenyewe saa nyingine unaweza kusema hivi, mimi jamani nimeokokaje okokaje? Wewe huwezi kujiokoa. Haleluya.
Amen.
Tunaokoka kwa sababu ya rehema zake. Haleluya.
Amen.
Na Mungu angekuwa anaangalia maisha yetu au tabia zetu, tusingeokoka, hata mmoja usingemkuta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Lakini anaangalia lile kusudi ambalo ameliweka kwenye maisha ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na anachoangalia zaidi, haangalii vituko vyetu, anaangalia uaminifu. Yaani anasema ukiniamini nitauona utukufu, ukiniamini nitakuonyesha utukufu wangu.
Wa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo uko mahali hapo kwa sababu umeamini, sio kusema kwamba kuna vitu vizuri umefanya. Haleluya. Kwa sababu umefanyaje? Umeamini. Haleluya.
Amen.
Kuamini kwako ndo maana uko mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inatuambia, inasema kwamba inawezekana kuna watu walipanga ufe, wengine walikutegea mitego, wengine sumu na kadhalika, ila Mungu aliagiza malaika zake wakulinde, na ndio maana uko salama.
Hallelujah.
Soma Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yetu kwa sababu tuko ndani ya agano. Mwambie jirani yako uko ndani ya agano.
Uko ndani ya agano.
Ndio maana umekoswakoswa lakini imeshindikana. Haleluya. Kwa sababu agano linakulinda.
Amen.
Anasema Mungu yeye ni mwaminifu.
Come on. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wanapotaka kukuharibu anaagiza malaika, wanapotaka kukufanyia hivi anaagiza malaika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana uko salama.
Amen.
Soma Wafilipi.
Nasoma katika jina la Yesu. Wafilipi 4 mstari wa 6, neno la Kristo linasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kwa kila jambo ni kushukuru na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe usiposhukuru au usipoomba, Mungu hawezi kujua unapitia nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako acha kulialia.
Acha kulialia.
Alafu unalia usemi chochote mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatakiwa kuongea kusudi Mungu ajue nini unataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusudi akutimikizie kile ambacho unakitaka. Watu wengi wameenda mbele za Mungu, saa nyingine wamemkasirikia Mungu, hawazungumzi. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kuzungumza na Mungu ni kuomba au ni maombi. Mwambie jirani yako omba kusudi upewe.
Omba kusudi upewe.
Haleluya.
Amen.
Mlio wengi hamuombi. Leo ukijifunza kuomba, Mungu atabadilisha uteka. Lazima akusikilize.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mtoto wake. Haleluya.
Amen.
Tutakwenda kipengele kingine. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize jirani yako, kwa nini tunamshukuru Mungu?
Kwa nini tunamshukuru Mungu?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu kwa kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma Wathesalonike 1 sura ya 5 mstari wa 18.
Wathesalonike.
Jambo ambalo Mungu analitaka kutoka kwetu ni sisi ni kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mapenzi ya Mungu sisi kumshukuru. Haleluya. Tutaenda kushirikishana vipengele vichache kwa ajili ya kujua nini kwa sababu tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Wathesalonike wa kwanza
Sura ya 5 mstari wa 18.
sura ya 5 mstari wa 18, neno la Kristo linasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatukumbusha kwamba kumshukuru ni muhimu sana kwa sababu hayo ni mapenzi ya Kristo kwetu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe una mapenzi yote zaidi ya Kristo.
Amen.
Haleluya, ambaye ametupenda kwa upendo wa milele na akajitoa mwenyewe sadaka kwenye maisha yetu sisi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba 2, unamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema na fadhili zake ni za milele. Hii utaipata kwenye Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 34. Hii utasoma kwa wakati wako. Anasema fadhili zangu, anasema fadhili za Mungu maana yake ni msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapotembea kwenye fadhili za Mungu, kwenye fadhili za Mungu kuna msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba 3 anasema tunamshukuru Mungu kwa sababu ametulinda dhidi ya adui zetu kiroho na kimwili. Yaani sababu ya kumshukuru Mungu, tuko hapa kumshukuru Mungu sababu ndio hizi. Haleluya.
Amen.
Namba 4, tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi ni mali yake na uhai tulionao ni kwa agizo lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii utaipata kwenye Ezekieli 18 sura 18 mstari wa 4. Alafu pia kwenye Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Soma Zaburi 24 mstari wa kwanza.
Zaburi 24 mstari wa kwanza.
Ndio.
Nasoma katika jina la Yesu. Neno la Kristo linasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Umesikia hiyo? Anasema nchi na vyote ni mali ya nani? Ya Bwana na wote wanaokaa ndani yake.
E Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usio unashangaa kwa nini tunatakiwa kumshukuru Mungu.
Amen.
Ni hivyo tu. Namba 5 anasema unamshukuru Mungu kwa sababu ni haki yake kushukuriwa. Hii unaipata kwenye Zaburi sura ya 7 mstari wa 17. Wanadamu wote wanakutendea mema, huwa unashukuru Mungu ni zaidi yao, na wengine Mungu anawatumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapomshukuru Mungu, kuna watu Mungu kama nilivyosema huwaga anawatumia kwenye maisha yetu. Kama tutakuwa na nidhamu ya kumshukuru Mungu, tutakuwa tunapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sana sana nimeona watu wengi wakiwa na uchungu. Huwezi kumshukuru Mungu ukiwa na uchungu. Bwana Yesu asifiwe.
Exactly.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaenda 2024, tutaenda kutoa uchungu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi wamekukosea kiasi gani, lazima utengeneze na Bwana. Haleluya.
Amen.
Ehe, ukiwa na uchungu huwezi kuwa na amani na watu, huwezi kufanya vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Tutakuona tu unajikaza, lakini ndani kuna uchungu, lakini Bwana anaona kila kitu.
Kabisa. Kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakuna anayeweza kutoa uchungu kama hujajisalimisha kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Ehe, kwa hiyo siku ya leo, usiku wa leo, Bwana ataenda kutushughulikia mioyo yetu. Kuna mengine tunapitia yanaumiza, lakini tukimkaribisha Bwana kwenye maisha yetu anatengeneza.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vingine huwezi kutoa mwenyewe kwa sababu maumivu yanatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna maumivu mengine ukiumizwa unasema jamani Mungu hata hili jamani mimi nitaweza kweli?
Amen.
Haleluya. Lakini kwenye maandiko Mungu anasema kwake yote yanafanyaje?
Yanawezekana.
Yanawezekana. Mungu anatuwezesha sisi kwa kila jambo. Haleluya. Wewe mwenyewe huwezi kubeba, lakini ukijiachilia kwa Bwana, Bwana anafanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba 6, tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni sehemu ya ibada. Haleluya.
Amen.
Unamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni sehemu ya nini? Ya ibada. Namba 7, unamshukuru Mungu ndiye akupaye kushinda. Haleluya.
Amen.
Tunashinda zaidi ya kushinda kwa sababu Mungu ndiye anayetuwezesha. Haleluya. Inawezekana mwaka huu ulikuwa na malengo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unapoangalia muda unaenda unayoyoma.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hujaolewa unasema jamani, mimi nilijua kabisa Mungu ulisema kabisa ningeolewa 2023. Naona bado masaa yamebaki machache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini usikate tamaa, bado Mungu ana muda na wewe. Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio maana amesema tunaingia 2024 kwa sababu kuna Mungu ana kazi na wewe. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vingine vingi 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 ulitegemea Mungu angefanya 2023. Bwana Yesu asifiwe. Na saa nyingine umeona wenzako wamefanya mpaka ukaumia moyo, ukaona kama umepitwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie usiku wa leo usiogope kupitwa. Mwambie jirani yako usiogope kupitwa.
Usiogope kupitwa.
Ukiwa na Mungu, kwa Mungu yote yanafanyaje? Yanawezekana. Mwambie jirani yako acha kusinzia, bado masaa machache.
Ukipokea mwaka umelala, mwaka 2024 utalala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwambie jirani yako usilale.
Usilale.
Tumekuja kubadilisha hatima.
Umekuja kubadilisha hatima.
Mwaka 2023 ulikuwa na gia ndogo. Sasa mwaka 2024 kuna gia kubwa inakuja kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kutoboza kila mahali. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie usisinzie.
Usisinzie.
Nataka nikwambie kile ambacho hujafanikisha mwaka 2023, 24 lazima ufanikishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vingine Mungu ameshindwa kukufanyia 2023, anajua ungeharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ameacha tu ukae na huo uchungu, lakini amesema kwake hakuna kinachoshindikana.
Kana.
Leo lazima afanye operesheni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
2024 mambo yawe safi. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna wengine uliwashikia huko majirani zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukajiona wewe ndio uko wa kiroho sana kushinda wao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema tuwapende watu. Haleluya.
Amen.
Yaani sisi tukienda mbele za watu ndio utambulisho wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Watu wakituona sisi wamemwona Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwambie jirani yako wakikuona wewe wamemwona Mungu.
Wakikuona wewe wamemwona Mungu.
Kama ulikuwa hujui story ndio hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo acha kutembea kama unakufa kesho. Haleluya. Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu na umebeba Mungu ndani yako. Tembea kwa ujasiri na kujiamini. Haleluya. Kwa sababu ndani yako kuna Mungu mkuu. Ukiona vitu havifanyiki, kaa na Mungu sawa sawa. Haleluya. Ukikaa na Mungu sawa sawa, Mungu lazima ataonekana. Haleluya. Namba 7. Unamshukuru Mungu ndiye akufanyaje akupae kushinda. Soma Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 57.
Wakorinto wa kwanza
Sura ya 15 mstari wa 57.
sura ya 15 mstari wa 57. Neno la Kristo linasema, neno la Kristo linasema 57, lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bado tunarudi pale pale, tunamshukuru Mungu kwa Bwana yetu Yesu Kristo atupae kushinda.
Kushinda.
Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sadaka zetu na shukurani zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nani amekuja na sadaka ya shukurani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumegawa bahasha asubuhi, waliokuja asubuhi. Na kama una bahasha jioni ya leo, usiku wa leo utapewa bahasha. Bwana Yesu asifiwe. Acha kusema mimi sina hata hela.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema tukitii. Bwana Yesu asifiwe. Tutakula mema ya nchi. Mungu sisi hana haja na hela zetu. Bwana Yesu asifiwe. Anachotufundisha ni utii. Bwana Yesu asifiwe. Maana mara nyingi baadhi ya watu wamekuwa si watii, lakini Mungu anataka kwa kitu kidogo tumtii. Haleluya. Kwa hiyo jioni ya leo tutaenda kugawa bahasha. Na ukiwa umekuja na sadaka ya shukurani, kuna wengine hawana tabia ya kumshukuru Mungu kabisa. Yaani wakiamka asubuhi wanajiona ni haki yao kwa kuwa wameamka. Bwana Yesu asifiwe. Anayefanya kazi ya kutuamsha jamani ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu bado anatuangalia, anajiuliza hao watoto wangu vipi? Mwisho wa mwaka ndo huu, mwisho unani mwaka unaishia. Je, watanishukuru kwa hicho kidogo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jifunze kumshukuru Mungu usiku wa leo kwa hivi mwaka unavyoenda kuisha na kuingia mwaka mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi ya 50 mstari wa 23. Mkumbuke Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu, nani anamjua Nuhu? Nuhu alifanya vitu vingi kwenye maisha ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alimshukuru Mungu kwa sadaka, vile Mungu alivyofanyaje, alivyomuokoa, alivyompigania. Anasema kwamba mkumbuke Nuhu ambaye baada ya kupona na gharika katika safina alimtolea Mungu sadaka za shukurani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe Mungu amekuepusha na vitu vingapi? Amekuponya na vitu vingapi?
Vingi.
Lakini leo mwaka unaisha huna hata shilingi, umekuja mbele za Bwana unasema namshukuru Mungu. Sawa, tunaweza kumshukuru kwa maneno, Lakini pia na sadaka zetu kuonyesha tunajali. Bwana Yesu asifiwe. Leo kama umekuja na maneno inaonekana wewe haujali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama umekuja na sadaka leo mwisho wa mwaka, yani unaonekana wewe unajali kwa Mungu kile ambacho amekufanyia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa nyingine hata kama unaumwa usiseme Mungu nimekuja hapa bado sijapona, usiangalie hayo. Angalia kile Mungu ambacho anataka kufanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Pale unapokuwa unatii. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Pia tunamshukuru Mungu kwa maombi ya shukurani. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2. Moja ya njia ya kumshukuru Mungu ni kwa njia ya maombi. Haleluya.
Amen.
Tunapokuwa mbele za Mungu, tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kupitia maombi yetu. Maombi mengi yanatakiwa yajae shukurani kama ilivyosema Biblia wa Filipi sura ya 4 mstari wa 6. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Lakini pia kabla ya mwaka hatujaupokea usiku wa leo, tumetembea kwenye maumivu mengi, maumivu ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika hiyo hali tunayopitia au tuliyopitia, tunahitaji kufanyaje? Kusamehe na kusahau. Hatutaki kuingia na uchungu. Watu wengi wameparalyze, wengine wanaongea njiani wa peke yao kwa sababu ya hali wanazopitia za nini? Uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na uchungu unaweza ukapoteza maisha. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu ashukuriwe anayetupenda. Usiku wa leo Mungu ana dawa, na ndio maana Biblia inasema tulinde sana mioyo yetu kuliko vyote tunavyoweza kufanyaje? Kuvilinda. Lakini mioyo ya watu imechafuliwa. Haleluya. Na mwambie jirani yako usikubali moyo wako kuchafuliwa.
Usikubali moyo wako kuchafuliwa.
Mioyo ya watu wengi imekuwa dustbin ya kuleta matakataka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwambie jirani yako mimi sio dustbin.
Mimi sio dustbin.
Yaani kuna mtu anataka yani mambo yake mabaya mabaya anataka kumtupia mtu amsikilizie, yani amsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe anakuja kukuchafua chafua. Na wewe umeshazaliwa mara ya pili, hayo mambo umeshayaacha, umeyasogeza pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiku wa leo tutaenda kabla hatujananili tutaenda kukumbushana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema unaposamehe ipo nguvu. Haleluya.
Amen.
Tunaenda mwisho wa mwaka, tunaenda kupokea mwaka 2024. Lazima tuwe tumetua mizigo. Haleluya. Tumewabeba watu wengine, baadhi yao wengine wanatuangalia pale nyumbani.
Amen.
Unakuta mtu miaka 70 aongei na familia fulani, aongei na mtu fulani, amembeba miaka yote anatembea naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo muda wowote Mungu akimtwaa anategemea anaenda mbinguni. Mbingu hawaingii watu wa aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbingu wanaingia watu wanaosamehe na kusahau. Haleluya. Ukiwa ndani ya Mungu, ukiwa ndani ya wokovu, ni mtu wa kusamehe na kusahau. Na Biblia imetuambia tuwe watu wa kufanyaje? Wa kukasirika, lakini tusitende nini? Dhambi.
Dhambi.
Sasa watu wengine wanakasirika mpaka wanatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe usiwe mmoja wao. Kukasirika lazima ukasirike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usije ukafanyaje?
Amen.
Ukatenda dhambi.
Tenda dhambi
Haleluya. Sasa kuna watu wametenda dhambi, wameamka asubuhi, miaka mtu anahesabu, unajua mimi yani na miaka naye 10 siongei naye kabisa. Yani siongei naye.
kama sifa.
Alafu na mtu mwingine anatengeneza ugomvi huo. Yani wewe unakuja kumsalimia au unapita hapo anakwambia unaenda wapi kule? Usiende kule. Yani amegombana na yeye lakini anataka kuambukiza na wewe umchukie na yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu kama hivyo ukiviona ambapo wewe hauko kwenye hilo fungu, taratibu unamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Ila ukipata neema pia msaidie kusudi atoke kwenye hiyo hali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wametembea kwenye hiyo hali na unakuta asilimia kubwa wamedhulumiwa, wameumizwa, wametembea kwenye hizo hali. Lakini kama una moyo wa Mungu, ukiwa na roho ya kusamehe, Biblia inatuambia kwamba vita si vyetu ni vya Bwana. Na tuwe na amani na watu wote. Ukiwa na amani na watu wote, utabeba mzigo wa mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa mtu mwenye furaha na amani na hakuna kitu ambacho kitakufuatilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 na 27. Andika, unaposamehe ipo nguvu. 31, leo tarehe 31 mwezi wa 12 2023.
Efeso 4.
Kama naiona vile naipungia mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Soma mtumishi.
Efeso 4 mstari wa 20 na ngapi?
26 na 27.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado, haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi.
Haleluya. Wangapi wamempa ibilisi nafasi kwenye maisha yao? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako hivi, usimpe shetani nafasi.
Usimpe shetani nafasi.
Kuna watu wamempa shetani nafasi na wamemtengenezea na chumba. Bwana Yesu asifiwe. Na juisi wamemkamulia. Haleluya. Mwambie jirani yako usifanye hivyo.
Usifanye hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeambiwa usimpe nafasi. Sasa tumempa nafasi kwenye maisha yetu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hali unaopitia hiyo kwa sababu gani? Umempa shetani nafasi. Haleluya. Mwambie jirani yako usimpe shetani nafasi. Mwambie hivi, usimpe shetani nafasi usije ukaparalyze. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote unaoona wameparalyze, yani ni hali wanaopitia kwa sababu gani? Wamempa shetani nafasi. Uchungu umejaa mpaka amesababisha nini? Stroke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma Warumi 12, sura 12 mstari wa 19.
Warumi 12.
Sura ya 12 mstari wa 19.
Warumi 12 sura 12.
Mstari wa 19.
Nasoma katika jina la Yesu. Neno la Kristo linasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana.
Ndio. Ndio. Haleluya.
Amen.
Tusisimame kwenye nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema wapenzi, msijilipize visasi. Haleluya. Kama tuko ndani ya agano, huna haja ya kulipiza kisasi.
Amen.
Kisasi anasema ni cha Bwana. Haleluya. Sasa watu wengi tumesimama kwenye nafasi ya Mungu na ndio maana tunatembea kwenye hiyo hali tunayotembea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akisimama kwenye nafasi yake na sisi tukisimama kwenye nafasi ya kusamehe, hatutapitia hiyo hali. Hutatembea na mzigo hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote maisha yako yatakuwa na furaha na kila mtu atasema jamani, napenda jinsi unavyofurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Napenda jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna maisha fulani mtu unayaishi, mtu anatamani.
Amen.
Huna uadui na mtu yoyote, huna chuki na mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wewe unatembea ukimsifu Bwana kupitia nyimbo za rohoni. Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako unaweza hiyo.
Naweza hiyo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Soma Waebrania sura ya 10 mstari wa 30.
Ibrania 10.
Tukamalizie hapo kusudi tuweze kuachilia utakaso kwenye maisha yetu.
Nasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Maana twajua yeye aliyesema kupatiliza kisasi ni juu yangu mimi, nitalipa. Na tena Bwana atawahukumu watu wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Bwana anasema na sisi jioni ya leo, usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuwezi kuvuka mwaka tukiwa na mafindofindo. Hatuwezi kuvuka mwaka tukiwa na mafigisu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu wana hasira, wanafikiri hali wanaopitia wewe ndio umesababisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Exactly.
Kumbe wao wenyewe wamempa shetani nafasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako usiwe hivyo.
Amen. Usiwe hivyo.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana jamani? Punga mkono kama tuko pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ehe, kuanzia leo utaenda kufanyia kazi.
Yes.
Soma Waebrania sura ya 12 mstari wa 14.
12:14.
Waebrania.
Nasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Bwana Yesu asifiwe. Amesema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, sio waliookoka.
Wote.
Haleluya.
Amen.
Tumeharibu vitu vingi maeneo mbalimbali sisi watu tuliookoka. Tukisema kwamba oh, mimi asinisumbue, asinifuatefuate mimi na Yesu wangu.
Exactly.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hapa tumeambiwa tukiharibu tutafute amani kwa watu wote.
Amen.
Ukiwa na amani na watu wote mwenzangu, utakuwa mtu si wa kawaida. Haleluya.
Amen.
Vile vitu ambavyo vilikuwa vifanyiki kwenye maisha yako lazima vikafanyike kwa sababu ya nini? Amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe usiwe mmoja wao usiku wa leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kusamehe ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kusamehe ni kutokulipiza kisasi pale unapokosewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kisasi si cha kwetu sisi, ni cha Bwana. Haleluya. Kwa hiyo siku zote unapokosewa, jitahidi mwenyewe kujifanyia kazi.
Kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kibinadamu kuna vitu vingi tunavipitia na kuna maumivu mengi yanaumiza kwenye maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama una Mungu uwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wengi inapofikia sehemu ya kusamehe wanalia kwa sababu vitu vinapita kama kisu kwenye moyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna vitu vingine yani kwa mwenyewe hauwezi, kwa sababu ni vitu vikubwa vinaumiza kiasi kwamba kama Mungu haingilii kati unaweza ukaondoka mzima mzima.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu, tukiwa mbele za Mungu pale tunavyomwambia Mungu mimi siwezi, Mungu ndo anaingilia kati. Kile ambacho huwezi kusamehe, Mungu anaingilia kati, anaondoa wale wote ambao wamekuumiza kwa maeneo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu yeye ni Mungu ambaye anaweza kusababisha kuponywa moyo wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo jioni ya leo kama kuna vitu vilikuwa viwezekani kwako ukasema mtumishi nikitoka hapa mimi naondoka, sisamehi wala nini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kubadilishwa kwako wewe kujua kwamba umeokoka au Mungu kufanya vitu kwenye maisha yako ni kutoa mizigo ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumfanya Bwana afanye kazi kwenye maisha yetu.
Ya.
Inawezekana hapo ulipo ulitakiwa uwe mtu, yani mtu mkubwa kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vitu umezuia, umemzuia Mungu kutokana na nini? Kushikia watu. Bwana Yesu asifiwe. Kulala na uchungu, kulala na maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo vile vitu ambavyo mwenyewe umesema nimekuja kanisani, kuna vitu vilikuwa vinanisumbua, majibu ndo haya, samehe sahau.
Hao.
Mungu ataingilia kati kwa nguvu ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine yani hauhitaji panado wala dawa yoyote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kusamehe tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo tukisamehe na kusahau lazima tupone.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo hali unaopitia mwambie jirani yako, mimi leo nimekuja kupona.
Mimi leo nimekuja kupona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu yeye ni Mungu ni Mungu mponyaji. Ndio maana alivyotusisitizia kwenye misali kwamba tufanyaje, tulinde mioyo yetu. Alijua kama tutashindwa kulinda mioyo yetu, kuna sumu zitaharibu mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hakuna kitu ambacho unatakiwa kukilinda kwenye maisha yako kama moyo. Kuna watu watakuja kuharibu moyo wako. Sasa usipoulinda, usifikiri mimi ndio nitakuja kulinda huo moyo. Moyo unao wewe. Mwambie jirani yako, moyo unao wewe.
Moyo unao wewe, mimi siulindi, ulinde mwenyewe.
Mimi siulindi. Ulinde mwenyewe. Sasa kuna wakati maneno yatakuja kwenye maisha yako, natakiwa uchambue. Haleluya. Yaani usiyaweke kwenye mtima. Ukiyaweka kwenye mtima tu yanapasua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jifunze kulinda nini?
Amen.
Moyo.
Moyo
Ndiko kunakotoka chemchem za nini? Za uzima.
za uzima.
Kwa hiyo ukiingiza sumu umekufa kwenye moyo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nataka nanili usiku wa leo hapa tunapoenda kukaribisha huu mwaka, kabla hatujaukaribisha tukaombe msamaha popote ulipoharibu.
Yes.
Yaani wala usinifiche mimi, uko mbele za Bwana. Jiachilie, hakuna atakaye kucheka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka mabadiliko, kama kulia lia, toa uchungu wote uishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unajua Mungu anafanya kazi na wale watu walio tayari. Ukijificha ficha ukajifanya kwamba yani mimi Mungu mimi sihusiki, wakati anajua kabisa unayopitia na mizigo ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kule hospitalini watakuwekea nusu kaputi, watakuoperesheni. Hapa hakuna operesheni, ni kujiachilia. Mwambie Bwana niko hapa na ndio maana nimekuja, nahitaji kuvuka.
Amen.
Haleluya.